Bwana Asiye anafokewa na mwanaye wa kike Nergis, kwa sababu Nergis amefahamu kila kitu kwamba hivi mzee Mahiri sasa hivi anajua kwamba yeye ni muuaji, kati yeye alikuwa hataki mtu yote afahamu zaidi ya mamake. Mama mtu anambia, mwanangu, sina namna, nilipasa tu nimwambie Mahiri kila kitu. Ugur anatokea na kumwambia mama, umeonaje nilivyoigiza? Anambia mwanangu, igiza hivyo hivyo. Sasa mtoto yule akapindua mada akisema kwamba mama, najisikia vibaya sana kwa kumuita mtu baba, kumbe sio babangu. Nergis kwa hasira na jazba akabidi aondoke eneo lile la tukio. Sasa kwa upande wa pili, bwana mkubwa Mahiri anafuatwa na mamake. Mama mtu sasa anamuomba mwanae Mahiri, mwambia mwanangu, na kuomba unisamee sana. Tangu uende huko ulipoenda Urusi hujawahi kunitafuta. Najua nimekukosea na kuomba unisamee. Lakini bwana mkubwa Mahiri anamwambia mama, mimi sina kinyongo chochote nawe, na kuomba usijisikie vibaya. Mimi na wewe tuko fresh. Wanakumbatiana wawili wale. Sasa Fikri atakuja kumpa taarifa ya kaka, utahitajika baadaye na bwana mkubwa Harun. Baada ya pale akaachwa sasa Mahiri apumzike. Bwana mkubwa Kema akiwepo nje anajilaumu kinoma noma sababu familia yake ishakuja ndani ya mjengo. Sasa bwana mkubwa akiwa pale nje akaona kwa upande wa pili kupitia dirishani bwana mkubwa Mahiri anabadilishwa nguo na bidada Asiye. Asiye anakuja kupewa taarifa na mfanyakazi Gulsam kwamba hivi Nergis na mama yake na Mahiri watalala chumba kimoja, afu Ugur atakuja kulala nao hapo chumbani. Bwana mkubwa Mahiri akamwambia bidada Asiye, hakuna shida yoyote, mimi nitalala kwenye kochi, wewe na Ugur mtalala kitandani. Hasa tukihamia upande wa pili, bwana mkubwa huyu mtoto wa kiume Raki alikuwa anafoka kinoma noma kwa sababu anaona Kema anakuja kuchukua nafasi yake. Akati Kema alikuwa ni dereva malori. Sasa ile minongono minongono, bibie akashuka mpaka chini. Bibie Heri. Sasa bibie Heri kushuka mpaka chini akamwambia Raki, unanijua vizuri, mimi ni mkorofi na mimi ni mafi. Unakumbuka kipindi niko mdogo ulichukua toi langu nikakuchoma? Mwambia ndio. Sasa nakuomba uwe mstaarabu na mheshimu mume wangu. Sasa bibi dada akaambia hivi, wewe utanifanya nini? Lakini bidada yule akamwambia nyinyi ni wanafiki sana na ni wabaya. Kisha baada ya pale kuwaumbua yule bidada akabidi aondoke zake. Sasa asubuhi yake ilivyofika, ule mtoto wa kiume Hamit wa bwana mkubwa Kema anapewa zawadi ya baiskeli. Bidada Nergis anapata kuliona lile tukio lote. Sasa Nergis akakumbukia miaka ya nyuma ambako yeye mwenyewe alizawadiwa baiskeli na baba yake bwana mkubwa Kema. Alafu tena alifundishwa kuendesha baiskeli ile ile na bwana mkubwa Kema. Sasa bidada akaanza kujilaumu kinoma noma. Sasa Kema akati anamuendesha yule mtoto wake Hamit alipata kumuona Nergis anashangaa. Kemal akamchukua mwanae chap na kuondoka naye. Sasa mdogo wake na Nergis Ugur akataka kwenda kuchezea ile baskeli lakini akaambiwa aache mara moja. Ule mzozo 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 ukaelekea mpaka ndani. Kufika mpaka ndani sasa dogo janja akaanza kuona kama anaonewa anaonewa, lakini bwana mkubwa Mahiri ikabidi aingilie kati, anambia jamani, naombeni msigombane. Sasa Nergis ikabidi aambiwe aende ndani. Kwa upande wa pili mzee Harun ameita kikao cha ghafla kwenye nyumba yake, yani watoto wake wote pamoja na mke wake wafike hapo sababu ana kikao nao cha ghafla. Huku mke wake akamwambia mume wangu, natumai hutafanya jambo lolote la kipumbavu. Sasa kwa upande wa pili bwana mkubwa Kemal akiwa anacheza mtoto wake, mtoto mtu anaambia baba, mbona dada yake na Ugur kama ananimind, mbona kama ananifanyia roho mbaya? Akamwambia mwanangu, ndivyo watu huwa walivyo.